So ile wiki ambayo alikuwa atarajia ndo atapewa pesa ili agawanye wenzake, ndio kule resignation paper yake imekuwa completed na tikiti yake imetoka ya kwamba akishapata pesa atakuwa na only 3 days ili aweze kusafiri. Kikweli ilifika ile Thursday na akapewa ile pesa, na alipopewa pesa hakuwagawanyia wenzake. So wenzake walipokuwa wanauliza kule kwenye kampuni, "Vipi leo hamjatulipa?" Wakaambiwa, "Si tulilipa, wale mwenzenu hajawaganyia." Akaambiwa, "Hatujapata pesa." Mkaambiwa, "Muulizeni." Sasa sometime, ladies and gentlemen, I do come here na kusema kwamba adui ya Mkenya ndani ya Doha Qatar ni Mkenya mwenyewe. Yaani yule ambaye ni adui wa Mkenya hapa Qatar ni huyo huyo Mkenya mwenyewe, ama huyo huyo Mkenya mwenzake ndio ni adui nambari moja, kwa sababu tumezoea kusema kwamba Wahindi ndio maadui wakubwa, lakini the reality ni kwamba adui zetu sisi ambao ni Wakenya ambao tuko Qatar ni wale wale Wakenya wenzetu. So I need to tell you this. Kuna kampuni fulani ambayo ilikuwa ni kampuni ya security na sitataja jina lake hapa, and I'm very much sure wakishasikia hii story wataelewa whatever happened that time. Kuna kampuni fulani ambayo ni ya security ambayo mmoja wao aliwafanyia wenzao vibaya ambao ni Mkenya, kwa sababu hino kampuni ilikuwa inapeana kazi za 8 hours, yani wanafanya kazi kwa masaa 8 peke yake, na kwa sababu zile kazi za masaa 8, once mtu akirudi zake nyumbani ako na time nyingi sana ya kupumzika. So waliungana vijana takriban 10 ili kwenda tafuta kazi za part time, ili wafanye kazi kwenye part time kwenye kampuni nyingine tofauti, masuala ya packaging nitasema hivyo, yes. So unaona kampuni yao hiyo hiyo ya security ilikuwa haiwaruhusu kufanya kazi za part time nje, kwa sababu sheria ya kampuni hauruhusiwi kufanya kazi tofauti mbali na ile kazi ambayo wamekupea. Hiyo ilikuwa ni sheria ya hiyo kampuni ya security. So unaona, endapo utajulikana ya kwamba wewe unafanya kazi kwenye kampuni nyingine ama unafanya kazi part time nyingine, basi automatically utafutwa kazi na utaregeshwa zako kwenu kule ambako umetoka. So unaona vijana 10 ambao wanatoka Kenya kwenye ile kampuni ya security wakaungana kwa pamoja, wakaamua wafanye siri ili wapate job, na wakapata kweli kazi, na ile kazi ikawachukua watu 10 wote. Na walipoenda kule wakaambiwa, kazi yenu nyinyi itakuwa hapa ni kupack hizi vitu. Baada ya kwamba mshapack kwa siku, mtakuwa mnalipwa 100 riyal, of which mtakuwa mnapiga siku kwa wiki. After that week mnapewa 500 each, hizo ni 5 days. So mtakuwa mnafanya kazi from Sunday to Thursday na mtapewa 500. That's how, hiyo ndio ilikuwa iko. Kiukweli jamaa walikubali na wakapiga ile kazi, wakapiga ile kazi kwa sababu walikuwa wakitoka job kila wakati walikuwa wanafanya night shift, in a way that wakishatoka night shift, ikishafika asubuhi, afika accommodation, wanajitoa wanaenda zao kwenye nini, kwenye ile kampuni ili kunafanya ile kazi ya packaging. Na kila siku wakawa wanaekewa pesa zao, hawapewi kila siku, lakini kwenye ile group ya watu 10 kukatolewa mtu mmoja, yani huyu mtu mmoja ndo akawa kama kiongozi wao, of which huyu sitataja hata kabila yake ambaye anatoka, nilikuwa nataka kutaja kabila yake lakini sitataja pia. Huyu jamaa akaambiwa, wewe ndio utakuwa unapewa hino pesa ukigawanyia wenzako. So ilikuwa ikifika mwisho wa wiki, you can guess, ikifika mwisho wa wiki takriban watu 10 pamoja naye mwenyewe, ambao watu tisa pamoja naye mwenyewe, that is 500 times 10, of which ilikuwa ni kama 5000 yu anapewa, understand, eh? 5,000 kila wiki alikuwa anapewa huyu jamaa ili agawanyie wenzake 500 500. Walikuwa watu 10 kwa pamoja. So guess what happened? Ilianza hivyo, mwezi wa kwanza akagawanyia wenzake, mwezi wa pili akagawanyia wenzake, mwezi wa tatu akagawanyia wenzake, mwezi wa nne akagawanyia wenzake, mwezi wa tano jamaa akawa amefanya nini? Ameresign kwenye kampuni, lakini hajawaambia wenzake kwamba ameresign. So kwenye kampuni yake ile ya security kule ameresign, yani amefanya resignation in a way that yuko karibu kwenda zake nyumbani, lakini hao wenzake hajawaambia ya kwamba yeye ameresign, amefanya tu kisiri. So ile wiki ambayo alikuwa atarajia ndo atapewa pesa ili agawanye wenzake, ndio kule resignation paper yake imekuwa completed na tikiti yake imetoka ya kwamba akishapata pesa atakuwa na only 3 days ili aweze kusafiri. Kiukweli ilifika ile Thursday na akapewa ile pesa, na alipopewa pesa hakuwagawanyia wenzake. So wenzake walipokuwa wanauliza kule kwenye kampuni, "Vipi leo hamjatulipa?" Wakaambiwa, "Si tulilipa, wale mwenzenu hajawaganyia." Akaambiwa, "Hatujapata pesa." Mkaambiwa, "Muulizeni." Sasa ile siku ambayo aliuliza ile jamaa hakuwa ameingia kazi hiyo siku. So when they try to ask him, ama walipojaribu kumpigia simu kumuuliza, "Oya, vipi?" Jamaa walipomfuata kwenye room yake kwenye ile accommodation mwanzo, walipata jamaa ametransfer kwenye accommodation nyingine, kwa sababu hizi security companies Qatar, some of them they have even two three accommodation in different areas. Sasa jamaa alikuwa amekuwa transferred kwa accommodation tofauti nyingine na ile ambayo alikuwa yuko karibu nalo wenzake pale. So walipojaribu kumpigia simu jamaa aliwaambia, ya nimepata hiyo pesa kweli, nililipa huko, lakini niko na matatizo fulani nyumbani, mpaka sasa ninavyowaambia nafaa kwenda zangu nyumbani. Kwa hivyo samahanini, niacheni pesa nitumie, alafu nitawalipa.
5000, 5,000. Jamaa hakukubali, wakamwambia, "Oh bana, haiwezekani, tutakufuata huko na nini." Wakaanza kumtishia huyu msee. Na huyu msee kiukweli alikuwa na disability fulani nakumbuka, yes. Na walipokuwa wanaanza kumtishia vile, huyu jamaa aliwaambia pia, nyinyi venye mnaendelea kunitishia, yoyote ambaye atanifikia hapa nitahakikisha ya kwamba nimeambia kampuni ya kwamba mlikuwa mnafanya kazi part time. So unaona huyu jamaa yeye tayari ako na tikiti yake ya kwamba yuenda zake nyumbani, tikiti yake ako nayo mkononi, yasubiria tu tarehe ende zake nyumbani, ambao alikuwa kuna siku 2 wakati jamaa anampigia simu. Jamaa aliambia yeyote ambaye atakuja huku kwa sababu ya kunitishia ama kwa sababu kunileta mbio, mimi nitahakikisha kampuni imejua ya kwamba nyinyi mnafanya overtime, na kampuni ikijua kwamba walikuwa wanafanya overtime au part time, I mean nje, automatically watafanya nini? Watakuwa cancelled ama wataregeshwa nyumbani wote. Na kwa sababu walikuwa hawako tayari kuregeshwa nyumbani, wakati mwenzao tayari ako na resignation paper, ameresign na anaenda zake nyumbani kupenda kwake mwenyewe, kwa sababu hawa wengine tisa hawakuwa tayari kuwa kwamba waregeshwe zao nyumbani. Maskini walibidi watulie kwa sababu hawana namna, watafanya nini sasa? Ikabidi maskini wanyamaze, wafuatilie ama wasikizie afande. Wakaanza kumbembeleza kwamba basi bana, tupe hata kama 400 400, basi uchukue mia mia bana. Jamaa alikataa kabisa, akamwambia, ah, mimi niko na shida zangu, hizi pesa nataka kuzitumia. So walipata ugumu hata kwenda jaribu kuongelesha wale ambao walipeana ile pesa kule kwenye part time, kule ambao wanafanya part time, kuna report ile story waambie, ilikuwa ngumu. Lakini kwa sababu kuna baadhi yao pale walikuwa wanasikia uchungu zaidi, waliona hii story ikisikika na kampuni yetu ya security tutarejeshwa nyumbani. So what are we supposed to do? Kwa sababu jamaa anasafiri the following day, saa hii imeisha, saa hii siku 2 zimekata, siku ile ya tatu ambayo anafaa safiri, ikabidi jamaa waende wakaripoti kule kwenye ile part time job. Walipoenda kule wakaenda kuambia bana, yule jamaa ambaye mwampa pesa anataka kutudhulumu, na hivi tunavyoongea bana, jamaa ali resign na ile pesa mliompa last week hajatupia mpaka sasa hivi. Kwa hivyo sisi tunataka mtuchenjie mtu mwingine huyu sasa hii au yapokee ile pesa, kwa sababu jamaa alikuwa anatumia pesa kwenye akaunti yake ya Ooredoo ndo atoe awape wenzake. Akamwambia bana, from today pesa tunataka uwe mwampa huyu jamaa sasa, msiendelee kutuma pesa kwa yule jamaa. So ile kampuni kule ya packaging pia nao walipoambiwa kwamba kuna walidhulumiana wenyewe kwa wenyewe, hao pia wakakuwa hatarini, kwa sababu sasa sheria ni kwamba wakijulikana pia wanachukua watu kutoka kwenye kampuni nyingine ili wakiwafanyisha part time, hao pia watakuwa fined na serikali ya Qatar. So jamaa, kitu ambacho aliamua ile kampuni ya packaging nao pia waliwaambia nyinyi pia basi itabidi msije tena hapa kazini, kwa sababu hichi ambacho kinaendelea kinaweza kikatufanya sisi pia tukaharibikiwa upande wetu. So from today, hii ni story ya part time, nyinyi pia msikuja. Wakapewa pesa zao zile ambazo kwa zimebakia ambazo walikuwa wanadai ile siku kwa wiki haijaisha, wakapewa zile chao chao, na huyu mwingine the following day akashika ndege, huyu akaenda zake, hao wengine wakawa wameingia hasara ya ile pesa yote. So you can just imagine huyu jamaa alienda almost 5000. Nataka kupiga calculation ya haraka haraka hapa nione ni how much, calculator yangu haiko karibu, but you can just take 5000 times 35, utapata ni how much hiyo yote kwa pamoja. Ni pesa nyingi kweli, it's almost kama 200,000 plus. Jamaa alizama nazo zote hizo, na ni pesa ambayo sio jasho la kwake, ni pesa ambayo ni jasho la wenzake. Na hivyo isitoshe tu kwenda na pesa za wenzake, akachongea mpaka wenzake nao pia ile kazi ambayo alikuwa anafanya pale wakakosa pia, haikuendelea ile riski yao ambayo alikuwa anaipata pale, ambapo kila wiki unapata 500, ni pesa nzuri, kila wiki 500, alafu labda kazini unalipwa kazi ya security maybe unapata 2000 Qatar riyal, let's say 4 weeks kunako pia 500 500 500 500, that is 2000. So imagine unachukua 2000 kwenye kazi yako ambayo uko na unachukua 2000 kwenye part time, unazipanganya pamoja, that is 4000 kwa mwezi mtu anazipata. Hebu niambie mtu angekuwa amepeleka wapi ama mtu angekuwa amefika wapi? Kikweli, hebu angalia vile ambavyo huyu jamaa alifanya mpaka wenzake wakose ile riski ambayo alikuwa anaipata, na ni Mkenya mwenzao, si mtu ama si Muganda ama Mtanzania ama mtu kutoka nchi tofauti, ni Mkenya mwenzao ndio mwafanyia vile vile live, anawadhulumu hivi hivi wakiangalia. So you can just imagine. Ndio mimi nikija hapa nikisema adui ya Mkenya hapa Qatar ni Mkenya mwenzake. Kuna watu wananiambia KG, wewe ni Mtanzania, acha kuharibia Wakenya wenzako, acha kuongelea vibaya kuhusu Wakenya. Mimi nanyamaza, nasema okay, lakini vitu kama hivi vikiendelea ama vitu kama hivi mkiona vinafanyika, still bado mtasema adui wa Mkenya hapa Qatar ni mtu mwingine kutoka nje. Fikiria mwenyewe afu utaniambia adui ya Mkenya hapa Qatar ni nani? Utanambia reality. Mimi sina mengi ya kusema na sitaki kuongea zaidi ya hapo. It is what it is. It's KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.